Allahu akbar, Allahu akbar.
Sababu nyingine, sababu ya sita, ulama wametaja au mwandishi ametaja, tartilu alqiraati wa tahsini saut, ni mtu kuisoma Qur'ani vizuri na kwa sauti nzuri, na ajaribu kuipendeza sauti yake pindi anaposoma Qur'ani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, alikuwa akisoma kila aya na kila sura anaposoma alikuwa akivuta kila aya na alikuwa akieneza kwa sauti nzuri. Bali Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba wawe ni wenye kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Faqala sallallahu alayhi wasallam, kama vile ilivyokuja katika hadith iliyopokewa na Hakim fi al-Mustadrak, qala salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, zayyinu al-Qur'ana bi aswatikum fa inna as-sawta al-hasan yazidu al-Qur'ana husna. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ipambeni Qur'ani, ipambeni Qur'ani ipate kuvutia zaidi kwa sauti zenu nzuri, kwani sauti nzuri huzidisha uzuri wa Qur'ani. Sauti inapokuwa nzuri huzidisha uzuri wa Qur'ani. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokusudia watu waipambe Qur'ani kwa sauti zao, hakukusudia kama vile wanavyofanya baadhi ya watu hivi sasa, wanakuwa ni wenye kuvuta sehemu ambapo hapostahiki kuvutwa, watakuwa ni wenye kukosea katika ahkamu al-mudud, au wanashikilia mahali ambapo hawafai kushikilia kuleta shadda. Wanakuwa ni wenye kuisoma Qur'ani kwa ahkamu zilizokuwa zake, kwa sababu wanataka kuipamba sauti, wanataka kuipamba Qur'ani kwa sauti. Hoja yao ni hiyo. La, hivyo si sawa. Na katika mambo ambayo yamekithiri zama hizi watu kupamba sauti zao kwa Qur'ani ni mtu kutumia autotune. Autotune. Siku hizi waimbaji hutumia system katika sound engineers wanajua, huitwa autotune. Mtu huimba kwa sauti isiyokuwa yake. Hasa ile application wamekuja wakaileta katika Qur'ani, wakisema hii hupamba Qur'ani na hivi si sawa, hivi sivyo alivyokusudia Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kutueleza ni nani aliyekuwa na sauti nzuri. Qala salawatu rabbi wa salamu alayhi, kama ilivyokuja katika Sunan Ibn Majah, inna min ahsani nnasi sautan bilquran alladhi idha sami'tumuhu yaqra hasibtumuhu yakhsha Allah. Hadith rawahu Ibn Majah wa sahahahu al-Albani. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtu mbora aliyekuwa katika anaisoma Qur'ani na sauti mbora wenu zaidi katika watu anapoisoma Qur'ani, na aliyekuwa mbora zaidi pindi anapoisoma Qur'ani kwa sauti yake ni yule ambaye pindi munaposikia anapoisoma Qur'ani wajua kwamba huyu yuamwogopa Allah. Kwa sauti yake utahisi kwamba huyu mtu yuamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumomba Allah tufikishe daraja hiyo inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar.